Nyamizi, nakuomba uachane na urafiki na Ndakwa. Ndakwa alisababisha mdogo wangu Zakia alibakwa. Mpaka machafuko unayoona kwenye hii himaya, yeye ndo anayeyasababisha kwa ajili ya ujasiri wake.
Hapana Nataya, mimi siogopi chochote. Kwenye hii himaya hakuna mtu wa kunifanyia jambo lolote. Namaanisha kunizuru. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nipo na Matongo, kijana wa Sembweta. Kwa hiyo unavyodhani kuna mtu anaweza kunizuru kwa lolote?
Nyamizi, unajidanganya! Narudia tena, unajidanganya! Ipo siku litakukuta jambo.
Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu.
Wewe msikie msikie.
Mlete hapa. Chapa.
Nyangatwa, leo tumekutia mikononi mwetu.
Leo tumekamata tembo, tembo wa porini, lina minyamanyama, limejazia namani, mafuta yake ni matamu. Fanyeni kazi yenu.
Ziki, wamekuumiza? Ikilie. Wamekuumiza?
Hajakuumiza?
Ni Sembweta. Tu. Basi tu.
Ah, hey.
Shemeji, naona umetulia kwenye maji, ila maji ya baridi au na moyo. Naona umetulia kwa hapa. Lugano yuko
Yupo nyumbani.
Ah, siku moja moja mnaongozana ongozana. Sasa hivi mngekuwa mmekaa kwenye maji, ila tuachane na hayo. Unajua nilikuwa na polini. Ila sasa kuniuliza polini nilikuwa nimeenda kufanya nini? Sisi tunajuana wakubwa sisi. Sawa. Sasa nimepita hapo. Nimeweza kuona mgongo. Nikasema mbona kama namjua. Ngoja nisogee. Kwani bwana kusogea naenda kumkuta shemeji. Ah, shemeji. Mimi na jambo moja ambalo nilikuwa nataka nikwambie shemeji. Hivi unajua wewe na mume hamna tofauti? Ah, yaani nikisema kwamba hamna tofauti sio kama na mtukana, hapana. Ni jambo tu la kuwekana sawa. Umeona bwana eh? Mume inabidi abadilike. Atoke ndani, aache ukaakaa ndani kama utumbo. Atoke ndani aweze kupambana. Himaya inaenda hovyo hii. Vijana wanabakwa. Kina dada wanafanyiwa vitendo vya hovyo. Haijalishi uwe mkubwa uwe mdogo. Wakiamua la kwao hivyo. Inabidi atoke, agangamale. Yeye ni mtoto wa kiume. Eh? Abadilike, sio anakaa ndani kama utumbo. Aya, ona sasa. Umeona sasa utofauti eh? Tena wewe hapo naweza nikakuweka katika kundi letu sisi wanaume. Watu wenye miguvu yetu tunazotoka kuweka na wewe, kwa sababu wewe umetoka kwako umekuja hapa. Yeye sasa hivi yuko ndani. Yaani yeye na utumbo hawana tofauti kabisa.
Wewe umepambana naye mara ngapi?
Ah, we. Kupigana. Hivi unadhani kupigana mchezo? Hemu hapo niache.
Unanisikitisha sana. Ikiwa wewe mwanaume ndo unaongea hivyo. Nini hatima ya hii Maya? Nini hatima? Wewe mwanaume inatakiwa uwe ngangari. Aya, unasema hivyo. Mimi mwanamke nitafika wapi? Inatakiwa upambane. Lakini cha ajabu unazungumza maneno ya kusikitisha sana. Hivi unakijua unachokizungumza? Yaani uko lazi himaya hii iteketee kwa ajili ya uoga wako wewe. Ah.
Hapo ngoja kwanza, wala usifike mbali. Hivi nikuulize swali, kwenye hii himaya kuna wanaume wangapi? Hadi mimi leo eti nitoke niseme mwenyewe naenda kupambana? Mimi nikapambane? Kwani sijipendi? Wale wa baba jinsi walivyokuwa wengi. Aya, mimi na Lugano kwanza tuna tofauti. Tena tofauti yenyewe ni kubwa kabisa. Inabidi ulijue hilo jambo. Yeye angalia mwili wake, yule anaweza akachukua vijana 6, 7 akawapiga. Aya, mimi
Unanisikitisha sana. Sikia nikwambie, kupigana sio mwili wala sio wembamba wala sio unene. Kupigana na adui ni maarifa.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Binti mzuri, mrembo, unavutia pia. Ni ishara tosha kwamba leo ni siku njema kwangu. Usiogope, hauna sababu ya kuogopa mwanamke mzuri kama wewe. Uko na mimi, relax. Hakuna mtu yeyote katika nyumba yako ambaye anaweza kukutisha kufanya chochote ikiwa na mimi hapa. Sio mzungumzaji sana, ila kuna kitu cha msingi nataka kukizingatia kwangu. Ni kitu kidogo tu, lakini ukishindwa kukitekeleza kitakuwa kitu kikubwa. Ah, unaogopa? Usiogope. Iko hivi, nakimaanisha nilichokizungumza. Nafsi yangu imeridhika kuwa na wewe, yaani inamaanisha na kuhitaji na kupenda. Ukiwa na mimi basi utakuwa na nguvu na utatawala na utaamrisha himaya kama ninavyoamrisha mimi hapa, na hakuna kinyago yoyote, mbwa yoyote ataweza kukupinga kauli yako, kwa sababu kauli yangu ni sheria. Basi na malkia wangu akizungumza, kauli yake ni sheria pia. Unaonaje? Kwa hiyo
Sikiza nikwambie wewe. Wewe ni kibaraka tu wa Sembweta. Huwezi kunitisha kwa lolote mimi. Sijawahi kukuogopa wala sijawahi kufikiria kukuogopa wewe. Kwa sababu na wewe unamtegemea Sembweta. Wewe ni mbwa tu wa Sembweta. Usimtishe kwa lolote. Sikuogopi wala sijawahi kukuogopa. Mtisho.
Mapenzi usaliti ndani ya himaya nini hatima? Mapenzi usaliti ndani ya himaya nini hatima? Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya ndani ya himaya nini hatima? Hatima
Nitakupata tu.
Yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu. Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? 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 Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima ya himaya mikononi mwetu, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima? Hatima, hatima, hatima yetu nini hatima?